Ehe, unaisha huku Kihunguro?
Yeah.
Naona unafanya biashara za kuuza ma pineapple, eh?
Pineapple.
Nanasi.
Yeah.
Yeah. Nani unaona ametosha kuwa flag bearer wa opposition?
Ni Gachagua.
Gachagua. Eh, huku ni Gachagua, eh? Mbona Gachagua?
Juu ni yeye kingpin.
Gachagua ndio ameanza anza juzi. Gachagua alikuwa kwa administration, so mambo na politics I think bado hajaivia. So for me, mtu mwenye anafaa kuwa opposition sasa ni Kalonzo na Karua.
Alafu mayouths, mwache kutumika na wanasiasa vibaya. Hawa wazee ni watu ilifaa warudi back wakuwe accountable kwa ile kazi yenye mliwatuma kufanya. Unajua shida ya youth naye ashikanishi. Ajue yeye ndio boss, yeye ndiye alienda akachukua ID, akapiga kura yake, akaweka huyu jamaa hapa. Huyu jamaa ilikuwa arudi a create jobs, ilikuwa arudi amake hosi yao ikuwe fiti, ilikuwa arudi atengeneze shule yao. But sababu amekula hizo do, amerudi sahi na 200, anataka ukuwe goon, anataka uende huko nje umpiganie tena arudi huko after 5 years. Ni lini utachanuka? Sikia venye maboys wanauawa, sikia venye wanapoteza maisha yao, na si eti ni sababu ya kitu ingine, ni sababu ya leaders, sababu uko na hizo 200 na wewe umelala njaa. Haujui the reason why umelala njaa ni ule leader aku create job place yenye unakaa, so utapata wapi do? Ndio sababu amepata hiyo chance, amekuja kuchukua tena, umeenda kupigania. Usilalishe, ni fala nini?
Taja Gachagua, Kalonzo, Martha Karua, Matiang'i, Sifuna.
Yeah.
Nani unaona ametosheleza kuwa flag bearer wa opposition?
Mimi naona Sifuna.
Hmm?
Sifuna.
Sifuna.
Yeah.
Mbona Sifuna?
Sifuna ni kijana mdogo na mtu mwenye amekuja na ajenda fulani yenye inaweza saidia vijana kama sisi.
Mhm.
Si mtu kama wengine wamekuwa kwa serikali mtu yote, lakini hatujaona maendeleo yao.
Oh, mhm. Mhm.
Alafu hii shughuli na chapa ni yangu, ni content creation, ni kazi kama ingine, sijalipwa na mtu kuja kwa street kuulizia, kuconvince mtu akuwe na another thought. Ni opinion yako unapeana na ni hivyo na ireport venye iko hapa hivi, no editing, hakuna uongo yote yenye inafanya. Wakisema ni Gachagua, Sifuna, Matiang'i, Ruto, Kindiki, you can name them. Yo, mi nafanya shughuli yangu hapa, hii ni content creation. Usinipige mawe ndugu yangu, na hapa kuna nyama ndugu yangu ya Kihunguro.